And griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer.
Kuna neno Bwana amenipe kwa sababu yako, na ninajua kwamba katika hili neno utabarikiwa na mimi nitabarikiwa. Ni ujumbe Mwenyezi Mungu amenipe, na ujumbe ule ninaongea siku hii ya leo, naongea kuhusu kumngojea Bwana ama kutrust, kuamini Mungu. How we are supposed to trust only in the Lord, lakini si kwa vitu zingine hapa na pale. Kwa hivyo hiyo ndio ule ujumbe Bwana amenipe, akaniambia nikuletee. Kwa hivyo karibu wakati tunapobarikiwa hapa kanisani, na pia wewe huko huko nyumbani, najua uhakika Mungu atakubariki. Ukifungua pamoja nami katika Biblia yako in the book of Jeremiah chapter 17 and from verse 1, unakuta pale neno letu liko pale. Hapo inasema hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu binadamu ategemeaye nguvu za binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Huyu ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimujia, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hiyo kwanza pale Mungu anaongea na kuleta laana juu ya ule mtu wote anagojea ama anaweka imani yake kwa watu, kwa vitu ama kwa mahali popote ambao si kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba na huyo mtu alaaniwe. Kwa hivyo ni kama laana Mungu anazileta kwa wale watu wote wanakuwaga wameweka imani yao kwa watu fulani ama kwa mambo yao ama kwa kazi yao. Akasema ya kwamba mtu kama huyo alaaniwe. Na ukisoma 7 inasema hivi, abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Huyu ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upendazao mizizi yake karibu na chemichemi. Haogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi, hauhangaiki katika mwaka wa ukame, na hataacha kuzaa matunda yake. Huyu ndiye ule mtu Mungu anaongea, mwenye anaomtarajia, anaomwamini. Hapa Mungu anaongea kuhusu watu wawili, na mtu wa kwanza ni yule ambaye amelaaniwa, na mtu wa pili ni yule ambaye amebarikiwa. Na mtu wa kwanza tumeambiwa ni yule alilaaniwa. Mungu ameanza na laana kwa yule mtu ambaye anatarajia ama anagojea nguvu zake, mikono yake, kazi ya mikono yake, ama anatumainia mtu wowote, binadamu yoyote. Na kwa sababu ya kutumainia binadamu yoyote, unakuta huyu mtu ya kwamba amelaaniwa, ameigiwa na vitu zingine, Mungu amemlaani kwa sababu amekuwa na kitu kimoja ya kuabudu nguvu zake, kuamini zile vitu. Ikaonekana ya kwamba hakuamini mapenzi ya Mungu, hakuamini nguvu za Bwana. Na kwa sababu hakuamini nguvu za Bwana, ikafika wakati Mungu akamuondokea, ikafika wakati Mungu akakosa kumsaidia, kwa sababu Mungu alimtazama huyu mtu akaona ukweli huyu mtu hakuna ile hali ya kuogopa Mungu, ya kumheshimu, ya kumwamini. Anaamini mkono wake huyu mtu, anaamini nguvu zake, anaamini mahali boss, ameamini watu wao. Mtu mmoja ako serikalini mkubwa na muamini, ameweka imani yake kwa ule mtu. Sasa unakuta huyu mtu amelaaniwa. Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba huyo mtu alaaniwe kwa sababu amemtegemea binadamu, hakumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati tunapomtegemea Mwenyezi Mungu tunabarikiwa, tunainuliwa, tunaenda mbali. Bwana anakuta na haja za mioyo yetu, anatutenda makubwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumejifundisha kumwamini Mungu. Na ndio saba akasema abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Sijui wewe mtazamaji wangu ni kitu kigani umefanya tegemeo lako. Ni vizuri kufanya Mwenyezi Mungu awe tegemeo lako, kwa sababu ukimfanya awe tegemeo lako, maisha yako yote, kwa mambo yako yote, hakuna mambo yako itaharibika, kwa sababu Mungu yuko upande wako, anatembea na wewe, anakutenda mema. Ili turudi hapa kuhusu aliyebarikiwa, unaweza tazama kitabu cha Romans. Ukisoma the book of Romans chapter 8 and verse 25, unakuta hapa kuna neno pia Mungu anaendelea kuongea kuhusu kwa wale ambao wanaomtegemea Bwana, wanaomwamini. Ukisoma pale in the book of Romans, Warumi 8 na mstari wa 25. Warumi, in the book of Romans, Warumi 8 na mstari wa 25, unakuta hapa Mungu anaendelea kuongea kuhusu The same vile tunastahili kuwa na imani, na imani yetu tumeiweka kwa Mungu. Tuasa 24 inasema, maana kwa kutumaini hayo sisi tumepokelewa, lakini tumaini halina maana ikiwa hatukiona kile tulichotumainia. Maana ni nani anayetumainia kile ambacho tayari anachokiona? Kwa hivyo ni lazima uwe na kitu fulani unatumainia ambao hujaona, unatumainia kitu fulani kita happen in your life. Ukisoma 25 inasema, kama tukitumaini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakigojea kwa uvumilivu. Kwa ile vitu zote unafanya, kwa yale mambo yote unafanya, ni vizuri kumtarajia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Paulo wakati alipokuwa anaandika hapa anasema ya kwamba ati ni vizuri hata ikuwa hiyo kitu unakitarajia, unakigojea ki happen, ni kitu ambapo hakija happen, ni ile vitu unatarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu haijafikia, haijaonekana. Kwa hivyo na ndio umeweka imani yako kwa Mungu, na ndio ukiweka imani yako kwa Mungu, hiyo kitu umewekea imani, ni lazima Mungu atakuja kuitengeneza, ni lazima Mungu atakuja kukutendea na kukufanyia, kwa sababu wewe imani yako hukuweka kwa binadamu, hukuweka kwa watu. Ikiwa ni kazi, hukuweka imani yako kwa waganga ili wakuja watengeneze kazi yako, lakini imani yako umeiweka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ya kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, unaona kazi yako imeenda vizuri, imesimama, Bwana ametamalaki katika hiyo kazi, imepanuka, kwa sababu wewe huna shaka kwa ule unaomwamini na ule unatarajia, unamngojea, umemwamini na umeweka imani yako kwake. Lakini kuna watu wanaweka imani yao kwa vitu zingine, kuna watu wanaweka imani yao kwa mambo ambayo imewachana hapa na pale. Lakini ile kizuri na kizuri ni kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, unakuta ya kwamba umebarikiwa, unakuta ya kwamba umeinuliwa, unakuta ya kwamba Mungu amefurahi na wewe, kwa sababu umeweka imani yako kwake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mtarajie, mngojee bila kurukaruka hapa na pale kwa imani, na atakutendea hiyo kitu umekuwa ukimngojea, atakuinua kwa sababu wewe na wewe umeweka imani yako kwake. Inamaanisha ya kwamba wewe ni lazima kwanza uonyeshe picha nzuri, na picha ya kwanza ni kuwa una muamini Mungu. Huamini mkono wako, huamini kazi ya mikono yako. Kuna watu wanaamini kazi yao, na unakuta wanaiba mambo mengi, wanasema ya kwamba isipokuwa ni mimi, isipokuwa kazi yangu, isipokuwa ni nini, kwa sababu yeye anaona kazi yake, anaona mambo yake, anasahau na kuona mkono wa Bwana, anasahau na kuona mapenzi ya Mungu. Lakini wakati unapojua ya kwamba ni Mungu kwa kila jambo, unasifu Mungu na muinua na unaweka imani yako yote kwa Mungu, mambo yote inakuwa mzuri na mambo yote inakuwa sawa. Kwa hivyo Warumi ametuambiaje? Kama tukiamini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakigojea kwa uvumilivu. Kuwa na uvumilivu. Ni lazima tena uwe na kitu kingine, kwa sababu kuna kitu unagojea na unatarajia, kwa sababu umemgojea Mungu, umeweka imani yako kwa Mungu. Hiyo yote umetarajia, ikiwa umeweka imani kwa Mungu, Mungu ni lazima atayatimiza. Mtu anaweza kukuambia akupe vitu fulani na uweke imani yako kwake, lakini kuweka imani yako kwake, ukuta hiyo imani umeweka kwake, huyo mtu hawezi kukusaidia. Ni kuongea alikuwa anaongea. Lakini na wewe ukaweka imani yako kwake, akakwambia nitakusaidia, nitakununulia gari, nitakupeleka ng'ambo, nitakusaidia kuchora. Wachori ni wengi, lakini unakuta vile amekuchorea haikuingia, kwa sababu wewe umeweka imani yako kwake, na huyo ni mtu. Na tumeambiwa kulaaniwa ni wowote anaweka imani yake kwa binadamu. Hatustahili tuweke imani yetu kwa mtu wowote. Imani yetu tunastahili tuiweke tu kwa Mwenyezi Mungu. Weka your trust in the Lord. Weka imani yako tu kwa Mungu. Usiweke kwa vitu zinaonekana, usiweke kwa watu wanaosema ama wanaongea, lakini weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, mambo yako unakuta inaenda vizuri, maisha yako unakuta ya kwamba inapanuka, kwa sababu umejifundisha kuweka imani yako mahali inastahili. Kuna watu wameweka imani mahali kwingi, na kwa sababu ya kuweka imani mahali kwingi ambapo hakustahili, unakuta ya kwamba mambo yao inaenda mrama, inaenda vibaya. Tukirudi kwa ile kitabu cha Yeremia, mahali tulianza kusoma 17, kuna mahali, kuna kitu nataka tuangalie hapa. Hiyo 7 tumesoma 17 mstari wa 7. Inasema hivi, abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Ikiwa unataka kubarikiwa, ni lazima ujifundishe kumtegemea Mungu kuliko kutegemea kitu kingine. Kwa sababu wakati umemtegemea, yeye ameona.
Biblia inasema Mungu anaonaga mpaka sirini, mahali pamefichika zaidi. Mungu anatazama, macho yake ni makali mno. Hakuna mahali hawezi kuona. Ili aweze kukuona na kukubariki, baraka zake zinatokana vile wewe umeweka imani yako kwake. Itabidi wewe kwanza ujifundishe kuweka imani yako kwa Mungu. Ukiweka imani yako kwa Mungu, naye Mungu ndiye ataona uko na imani na yeye, ndiye atakubariki. Kuna watu wengi sana ambao hawana imani na Mungu. Mpaka wakiomba wanasemaga ya kwamba Mungu yuko, ikiwa yuko jitokeleze. Ni kumaanisha huyu mtu hana imani na Mungu. Lakini mtu ambaye ako na imani na Mungu anatembeaga kama tajiri hata ikiwa hana kitu, kwa sababu ako na tumaini na ameweka imani yake kwake. Hajagojea mkono wa binadamu, hajagojea mkono wake, amegojea tu mkono wa Mungu. Anajua kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, na huyu Mungu nimemwamini ataniinua, huyu Mungu nimemwamini atanitetea. Ikiwa unataka Mungu akutetee, itabidi wewe na wewe uonyeshe kusimama. Ukisoma mstari wa 8 hiyo Yeremia 17, anaendelea kusema hivi: huyu ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemichemi, huogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi, hauhangaiki katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda yake. Kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu, hata kukuwa na shida ya aina gani, huwezi kustuka, huwezi kuogopa ati kwa sababu biashara yako imeanguka. Hiyo si kitu ya kukustua, kwa sababu unajua kwamba Mungu anaweza kukufungulia ingine na uendelee, kwa sababu kuna mahali umeweka imani. Lakini watu wengine biashara zikianguka, unakuta ya kwamba amegojeka magonjwa. Akisikia ikuwa kuna kagari alikuwa naye kaone accident hivi, kaone accident na labda ilikuwa inabeba watu hapa na pale, hata akipigia wenye walikuwa naye, badala aulize dereva na conductor ni wangapi wameumia, anaulizaga gari imegongwa sana, kwa sababu ameweka imani yake kwa gari yake. Haweki imani kwa Mungu, haweki hata hana na kuhurumia watu wengine ama wameumia. Yeye ako na kuogopa gari yake isiyo imeharibika. Kwa hivyo kitu ya kwanza anauliza, hiyo gari imegongwa sana, nimeumia. Badala aulize na watu, sababu moyo wake umeshikanishwa na nguvu za kazi yake, haujashikanishwa hata na Mungu, haujashikanishwa na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kile kitu nataka nikwambie siku hii ya leo, ni vizuri kuweka imani yako kwa Mungu. Usimtarajie binadamu, usimngojee akubariki ama akufanyie kitu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, na wakati utaweka hiyo imani yako, Mungu wakati atapoona uko na imani na yeye. Unajua kuna watu hawana imani na Mungu. Mungu akiona uko na imani ya yeye ndio atakuja. Labda hata maombi mengi umekuwa ukiomba haunaga imani na Mungu, na ndio na hata unamuulizaga maswali mengine, unamwambia Bwana, hii mwaka huu ukikosa kukuja Bwana, nitajua, nitajipaga. Ni kumaanisha mtu kama huyu hana imani na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa na imani na Mungu, huwezi kuongea mambo mengine hapo, huwezi kuongea vitu zingine. Kwa nini? Kwa sababu uko na faith na mwenye amekuita, uko na faith na mwenye unaomba. Ukisoma mstari wa 9 inasema, moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hawezi kuponywa, hakuna awezaye kuelewa. Mimi Mwenyezi Mungu hupima akili na kuchunguza mpaka ndani ya moyo wa mtu, na hivyo humtendea kila mmoja kulingana na mienendo yake, kadri na matendo yake. Kwa hivyo Mungu anaangalia, ndiye anajua kana kwamba umeweka imani yako kwa Mungu. Kwa sababu anasema nini? Anapima mpaka mienendo yako, nia yako, yeye ndiye anakuaga naye. Ikiwa wewe huendi vizuri, ikiwa wewe hauna imani na yeye, anajua. Hata ikiwa umekuja kanisani hapa hivi na unanisikiliza na labda hujaweka imani yako kwa Mungu, Mungu anajua ati ndio alienda kanisa lakini hana faith na mimi. Na Mungu akiona hiyo kitu anasikia uchungu, kwa sababu ameona ya kwamba huna imani na yeye, na yeye ndiye alikuumba, alikuleta hii dunia umletee faida, lakini sasa nakutazama naona huna faida kwa sababu ya kufanya yeye hana faida kwako. Kwa sababu mtu wote ambaye haamini mtu, haamini kitu, ni kumaanisha hiyo kitu hakina faida na yeye. Na ikiwa huamini Mungu, ni kumaanisha ya kwamba ikiwa huweki imani yake kwake, huyo Mungu hana faida na wewe. Kwa hivyo ile kitu naweza kukuambia na kukuuliza wewe mtazamaji wangu na wewe mpendwa, ni vizuri ujue ya kwamba ama umeweka imani yako kwa Mungu, umeweka imani yako vilivyo kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema maneno makali ati moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo wako unaweza kukudanganya ati wewe uko na wa Mungu, lakini Mungu anapima akili, anapima mawazo, anapima mienendo, anaangalia. Mungu ndio yako na kipimo. Anapima, anasema ya kwamba huyu anasemaga hako ameweka imani yangu, ameweka, ameniamini. Na kwa sababu 5 tuliambiwa alaaniwe, Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu Mungu ndio anaangalia ama wewe unamtegemea. Anapima mpaka moyo. Si tu maombi wakati unapomuomba, hata wakati haujafika kwake, hata wakati haujafika kumuomba na kumulilia, wa kwanza anakuaga amekupima, anakuaga amekuangalia, ama uko na ile kumwamini kule kuna stahili. Anakuaga amekuangalia, ama uko na ile neno la kuamini Mungu. Umeweka imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ama umeweka imani yako kwa vitu zingine, ama umeweka imani yako kwa watu wengine. Labda kuna mtu mkubwa sana, daktari umeweka na ni familia yenyu, umeweka imani yako kwa daktari fulani. Umeweka imani yako kwa vitu nyingi, na ndio naona watu hata wakigojeka hawaweki imani kwa Mungu, anaweka imani kwa daktari. Anasema kitu kinakumwambia hata kabla kwanza aombe ni lazima aende kwa daktari. Daktari anachunguza yeye, anachokora chokora maini na kila kitu kingine hapo, anakuta sasa hakuna magonjwa, lakini huyu mtu anaendelea kuumia. Mwisho kabisa the last ndio atakuja kujua kwamba haya, wacha niende kwa Mungu. Na unaona huyu mtu hajaweka imani yake kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati magonjwa yake imekosa tiba ndio amerudi kwa Mungu. Na alikuwa anastahili kabla hajaenda kumuona hata daktari, kwanza aweke imani yake kwa Mungu, amwambie Mungu, nimekuja mbele zako, ninakusihi uniponyeze. Hapo pengine utumie akili kidogo uende kumuona daktari, kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu. Lakini nakuta huyu mtu hajaweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Wakati magonjwa imekosa dawa na imekosa tiba, ama hajulikani mahali aliko, ndio nakuta daktari anamwambia tumejaribu kukutibu tumeshindwa, sasa enda ukajiangalie nyumbani, ukaongee na watu wa familia. Hii ni mambo ya kifamilia. Unakuta sasa anaenda kwa familia, anauliza familia, nyanyangu alikuwa anacheka aina gani? Alikuwa ana hasira za aina gani? Kuliendaje? Unaona sasa hii vitu anaanza kuulizia hadithi kwao. Ni nani aliroga? Kulikuwa nini? Mwishowe akiona hata hakuna mtu alimroga, ndio anakuja kuambiwa kuhusu Mungu. Ndio anakimbilia Mungu. Ni kumaanisha huyu mtu, ndugu huyu ama huyu dada huyu, hajaweka imani yake kwa Mungu. Kitu ya kwanza tunastahili tuweke imani yetu kwa Mungu. Hata ikuwa tuko na mali zetu na pesa, wacha kuweka your faith in your money. Keep your faith in the Lord. Hallelujah. Kwa sababu wengine anasema ya kwamba ako na pesa, ataenda mahali anataka. Unaona, kwa sababu ya vile wewe uko na mali yako na nini, unakuta mahali umeingia mahali pabaya. Kwa sababu ya nini? Moyo wako ni mdanganyifu. Usikubali moyo wako udanganyike. Kwa sababu hiyo 10:9 tumeambiwa moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Huwezi kuponywa, hakuna awezaye kuelewa. Mimi siwezi kuelewa moyo wako. Ama umeweka imani yako kwa Mungu. Ni nani dada, ndugu, niambie. Ni nani anaweza kuelewa wewe ya kwamba ukweli umeweka imani yako kabisa kwa Mungu? Hujaiweka mahali pengine. Mama, maybe umeweka imani yako wapi? Kwa grupu ile mnaendaga. Sasa unagojea hizo pesa zikuje, ununue tangi ya maji ama mbuzi na vitu zingine. Sijui umeweka imani yako wapi? Na wakati mwingine unaona sababu watu ni watu wale wale tu, unakuta watu watano wamechelewa kukuletea, saba ndio wameleta. Vile ulikuwa umepanga mipango yako ikakosa kufikiana. Kwa nini? Kwa sababu ulichukua imani yako yote ukaweka pale. Hata ile pesa ikikuja nitafanya hapa na pale. Badala uweke imani yako kwa Mungu, hata hiyo kitu ulikuwa unataka kufanya na hizo, Mungu anaweza kukuletea zingine na nyingi zaidi. Lakini tusiwe tunaweka imani yetu kwa vitu na kwa mambo. Kwa watu wetu wakubwa ambao wameheshimika serikalini, kwa chama fulani. Chama fulani. Sababu kinaendeshwa na mtu wa kwetu, tunaweka imani kwa hiyo chama, kinaweza kutuaibisha. Tunaweka imani, tunatarajia huyo mtu wetu atatuongoza vizuri. Hiyo hatustahili kuwa na hizo vitu. Tunastahili tuweke Mungu ndiye tumaini la nchi yetu, ndiye tumaini ya maisha yetu, ndiye tumaini ya kazi yetu. Tunamtumainia yeye mwenyewe, hatuna mwingine, hatuna kitu kingine tumetumainia. Mungu akikupima, kwa sababu amesema hapo 10, amesema mimi Mwenyezi Mungu hupima akili na kuchunguza mpaka ndani ya moyo wa mtu, na hivyo humtendea kila mmoja kulingana na mwenendo yake, kadri na matendo yake. Mungu ili aweze kuona ya kwamba ameweka imani yako kwake, ndiye atajua, si mimi. It's not a bishop, it's not a pastor or a prophet. No, ndio Mungu ndio atajua tu, kwa sababu anasema anapima akili. Tunaambiwa ya kwamba na wanatheolojia at in the world there is more than 7 billions of people. Na hao watu ni wengi zaidi, tukisema 7 billion ni watu wengi, lakini hata ikuwa ni watu wengi 7 billion, ile kitu ilivyo, Mungu anajua kila mmoja. Ndio anasema hajuagi hao wote, anajua kila mmoja. Huyu ameweka imani yake kwangu, huyu ameweka imani yake kwangu. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie na ujiangalie, ama wewe umeweka imani yako vilivyo kwa Mungu, kwa sababu Mungu anapima mpaka akili, anakutukusa hivi, anaangalia hizo akili zako. Huyu ameweka imani yake kwangu, huyu anataka anaendaga na mienendo yangu. Mungu anapima mpaka akili ajue. Na tena hapo ile kali inasema hivi, hapo anasema ya kwamba na hivyo humtendelea kila mmoja kulingana na mwenendo yake. Mienendo ya kukua na kuweka imani kwa Mungu. Mienendo yako ni nzuri. Mienendo yako Mungu ili akuangalie atakubariki kulingana na mienendo ya vile umekuwa na faith na Mungu. Mienendo kulingana na vile uko na faith. Kwanza hasemi ati ya kwamba atakulingana kulingana na vile yeye anapenda, ni kulingana na wewe sasa. Haleluya. Ni kulingana na mienendo yako vile unaenda, ni kulingana na vile unafanya. Sasa hapa hasemi ati kulingana na yeye Mungu, anasema kulingana na mwenendo wako. Anakutazama naona, na huyu dada anawekaga imani yake kwangu. Akiangalia hivi aone ukweli umekaa hivyo, na anameona umeenda na mienendo mizuri, ndio unakuta unabarikiwa. Sema amen. Ndio unakuta ya kwamba umeinuliwa, kwa sababu yeye anachunguza, anakuchunguza, anachunguza hata kuongea kwako, anakuchunguza akili zako ndani, anazikusuguza. Akikuangalia hivi, akiona ukweli mienendo yako ni misafi na ni mizuri, kwa kuwa umeweka imani yako kwa Mungu, unainuliwa, unakuwa mtu aliyebarikiwa. Lakini ukikosa kuweka imani yako kwa Mungu, unakuta shida na kasoro, mauzito na mavita maishani mwako, na hakuna mahali ya ukikutwa na majaribu na mambo mazito, hakuna mahali pa kutorokea. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujifundishe kuweka imani zetu kwa Mungu. Tuweke imani zetu kwa Mungu. Tukiweka imani zetu kwa Mungu, mtaona vile Bwana atatubariki, mtaona vile tutainuliwa, mtaona vile Mungu atatembea nasi, mtaona vile hata nchi yetu itasimama, kwa sababu tumeiweka. Ndio, hata kabla hatujaenda kuombea nchi, kabla hatujaenda kusema ya kwamba sijui hapa na pale, tukutane maombi ya dunia ya nchi sijui wapi. Kwa sasa ikiwa tumeweka imani yetu kwa Mungu, tumejifundisha kuweka hii imani vizuri kwa Mungu, unakuta naye Mungu anatubariki, anatutenda mema, kwa sababu ameona kuvumilia kwetu. Ukisoma in the book of Psalms, kitabu ya Zaburi 33 mstari wa 18 inasema, Mwenyezi Mungu humwangalia wale wa mchao, watu ambao wanamtumainia fadhili zake. Yeye huwaokoa katika kifo, huwaweka uhai katika uwaja wakati wa njaa. Mioyo yetu yametumainia Mwenyezi Mungu, yeye msaada wetu na ngao yetu. Yaani Mungu ndio anaweza kukuokoa kwa kifo na kwa mambo yoyote. Yeye ndio tunastahili kumtegemea. David wakati alipokuwa anaongea hapa anasema vizuri sana vile tunastahili kuweka mioyo yetu kwa Mungu, imtegemee, imuamini. Mioyo yetu tuamini Mwenyezi Mungu, tumtarajie yeye peke yake, ili wakati wa kifo anatuokoa. 19 ndio nimesema, ati yeye huwaokoa katika kifo, huwaweka hai wakati wa njaa. Njaa ikikuja hatuwezi kukufa kwa sababu ya njaa. Na njaa ni aina nyingi, si njaa tu ya kukosa kukula chakula ya tumbo. Njaa ni za aina nyingi. Unakuta Mungu ametukoboa, ametulinda, ametuchunga, ametuondolea maovu na mabaya, kwa sababu na sisi tumeweka imani yetu nzuri kwake. Tumeweka, tumejihodha, tumechukua kama vile unachukua sadaka, unaweka kwa chodo. Hivyo ndivyo na wewe umechukua nini? Maisha yako, imani yako umeweka kwa Mungu, umetumainia Mungu, umejihodha mkononi mwake. As a holy sacrifice. Umetoa a good sacrifice kwa Mungu. Umejisacrifice, umejiweka kwa kikapu cha Bwana ya kwamba Mungu, nimekufanya tarajio yangu, tegemeo yangu na nguvu zangu. Ukifanya hivyo, wakati wa kifo, hata haujakuwa kuna kifo, Mungu atakiondoa bila wewe kujua, kwa sababu umemfanya tarajio yako, umemfanya kila gao yako, umemfanya nguvu zako. Kila kitu kikuhapenia, unaweka imani yako kwake. Haiweki kwa pesa zako, haiweki kwa kukosa pesa, kwa sababu wengine, sababu wakikosa pesa pia wao wanaweka tumaini yao kwa umaskini. Wakianza kusema hata familia yao ni maskini sana, ule mtu amejaribu kwao katika familiani mwao ni mtu mmoja, ndugu yake mmoja alikuwa mkubwa na aliaga, na alikuwa amejaribu sana kwa sababu alinunua baiskeli ambao haikuwa na mguu mmoja. Aliuziwa na jirani hapo, akaambiwa mguu utaweka, na akashindwa kuweka mguu. Sasa akaona amejaribu sana huyu ndugu, na sasa ndio anasema ya kwamba Mungu unajua hata Kimani ndiye alijaribu sana, kwa sababu alinunua baiskeli bila tairi na bila miguu. Na mimi Bwana niko je? Yaani unakuta hata maskini wanaweka tumaini yao kwa umaskini. Kwa hivyo ile kitu nataka nimwambie wapendwa, wekeni imani yenu kwa Mungu.
Tunafundishwa siku hii ya leo tuweke imani yetu kwa Mungu. Tukiweka our faith kwa Mungu, imani yetu tuwe tunamtarajia, tunamgojea, tunajiweka mikononi mwake, anatubariki, anatuinua. Tunakuta ya kwamba tuko na furaha, maisha yetu mambo yote inaenda vizuri, tunafurahi. Kwetu ni kufurahi na ni kurukaruka tu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri weka imani yako kwa Mungu, usiweke kwa binadamu, usiweke kwa yale unapitia, kwa sababu kuna mtu anapitia kwa uchungu. Ule uchungu umeweka imani yako kwa huyo uchungu, hata huoni kitu kingine, huoni Mungu, unaona uchungu ninapitia, kupigwa vita na mzee, mama kuniletea shida. Unaona vita, hii vita ni lazima uondoe imani yako kwa hiyo vita, uweke imani yako kwa Mungu na usahau na hiyo vita, kwa sababu ukisahau ni kama vile tunaambia kwamba ukiwa na njaa utaondokewa na njaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatakubalia njaa ikukute. Mungu hatakubalia maovu ikukute ikiwa wewe umeweka imani yako kwa Mungu. Na ujue Mungu amesema anachunguza akili zako, anachunguza mpaka mafikira na mwenendo, ili akubariki kulingana na mwenendo wako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Bwana akubariki na akusaidie wakati unapochukua hii hatua ya kuweka imani yako kwa Mungu. Jifundishe. Ni ombi langu ni kuombee Mungu akusaidie kuwekaga imani yako kwake. Lakini ikiwa hujaokoka, kwanza kitu ya kwanza nitakuombea kuokoka, kwa sababu hiyo ndio ile kipawa cha juu zaidi, cha hali ya juu. Hiyo ndio ile kitu cha maana kuliko vitu zingine zote. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mbele zako na mimi ni mwenye dhambi, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Na Yesu Kristo ukirudi niishi na wewe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Bwana, nakushukuru kwa huyu mtazamaji wangu ameokoka siku ya leo. Namweka mkononi mwako, ninakusihi andika jina lake kitabu cha uzima wa milele, na ukirudi apate kuishi na wewe. Asanti Yesu, asanti mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Pia nataka nikuombee Mungu akusaidie uwe unaweka imani yako kwa Mungu. Bwana, nakushukuru kwa mtazamaji wangu, msaidie pia imani yake yote awe anaweka kwako, kuwe ni usiku, kuwe ni mchana, kuwe ni lini. Saidia yeye Baba, aweke tegemeo, akufanye tegemeo yake. Mahali ambao hakuwa ameweka kama wewe ni tegemeo yake, msamehe. Andika jina lake kwa kitabu cha uzima wa milele tena, hata wengine walikuwa wameokoka, ili Mungu Bwana uandamane na yeye kumbariki na kumuinua tena, kwa sababu kuanzia siku ya leo ataanza kuweka imani yake kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Ninaamini ya kwamba kuanzia siku hii ya leo utakuwa unaweka imani yako kwa Mungu, na Mungu atakuwa anakusaidia na atakuwa anakutenda mambo mema. Bwana akubariki. Nimekualika katika hii kanisani mwetu, tunakuaga hapa Githurai 45. Hapa Githurai 45 kuna shule inaitwa Githurai High School. Hapo mbele ya hiyo Githurai High School kuna Poso Miru iko hapo. Hapo kwa Poso Miru utaona kanisa letu the other side limeandikwa mpaka kanisa Emmanuel Christian Ministry hapo, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo karibu. Pia tunakuaga hapa Nairobi, hapa Itamac Business Center, nyumba inaitwa hivyo, iko hapa nyuma ya Odeon, hapa Tafeta Road. Ukikuja hapo utabarikiwa. Unaweza tumia namba zote unaona hapo kutuita, kutuambia vile Bwana amekubariki, na ninajua kwamba Mungu atakubariki. Fuatanisha vile umeona hapo, fuatanisha kuweka imani yako kwa Mungu, na ninajua kwamba Mungu atakubariki na atakutenda vyema. Kwa hivyo Bwana akubariki na akutende mema. Shalom. Thank you. God bless you.
Grace, how sweet the sound that saved a wretch like